والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله وصحابته أولي العلم والتقوى والطاعة والعبادة والإخبات. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. الإخوة الأفاضل والإخوة الكرام، majuma mawili yaliyopita tulimzungumzia baba yake Mtume Abdullah ibn Abdul Muttalib, na tukamzungumzia mama yake Mtume As-Sayyida Amina bint Wahab. Tukapata sharaf kwa kusikiliza habari za watukufu hawa Mola alowachagua kutuletea mbora wa dunia Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema yule aliyesema, wallahi ma khalaqa al-ilahu wa ma bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara. Wallah, hapa huyu mwenye kusema shairi huyu asema wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara, Mwenyezi Mungu hakuumba basharan yura ka Muhammadin baina al-wara, kiumbe ambaye kwamba aonekana mwenye utukufu mwenye mazuri kama Mtume Muhammad. Hii ya kwamba hakuna kiumbe ambaye kwamba yura ka Muhammadin baina alwara, sote hatuna mudafa mavutano, na waliochaguliwa ni Mola kumleta kiumbe huyu ni hawa, ikhtiyari ya Mola kwa aya tuliyosoma, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola wako aumba atakacho na achagua. Wewe kuwa hivyo ulivyo ni chaguo la Mungu. Ingelikuwa pengine sasa ni ng'ombe ushatinda watu washakula kwenye karamu na kwenye maharusi, lakini Mola amekuchagua wewe ni mwanadamu, akakuchagua ukawa ni Muislamu, akakuchagua ukawa ni khamsu salawat, sala tano. Hii ni ikhtiyari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, aumba atakacho na achagua atakacho. Amewachagua Abdullah ibn Abdul Muttalib, akamchagua Sayyida Amina bint Wahab. Hawa ni chaguo la Mungu, sio kwamba ilikuwa tu namna hii, la, ni Mungu alichagua hawa ndio wawe ni wazazi wa bwana mkubwa kama huyu, munqidh albashariyati jamaa, aliokoa binadamu wote, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tumepanga kumzungumzia Abu Talib. Limadha Abu Talib? Kwa nini kumzungumzia Abu Talib? Ikiwa As-Sayyida Amina wa Sayyida Abdullah ibn Abdul Muttalib wao walimzaa Mtume, basi Abu Talib alikuwa na sehemu kubwa katika kumlea Mtume. Pia hatuna mavutano katika hilo, wala sio janibu ambayo kwamba labda ilete utata kwa baadhi ya watu. Alimlea hakumlea, alichukua dori kubwa hakuchukua dori kubwa, sio sehemu tunaotofautiana, lakini kuna jawanib za Abu Talib yatakiwa tuziweke wazi, zifahamike, zisilete utata kama anavyoleta utata masala mengine. Lakini al-ikhwa al-kiram walmustami'un al-azam, kabla sijamzungumzia Abu Talib, nina nasaha hii katalibi ilmin, kama mwenye kutafuta elimu mwanafunzi, natoa nasaha hii kwa wanafunzi wenzangu Kwa mashekhe wetu, kwa walimu zetu, kwamba yatakiwa tuwe na tahqiq katika masail ilmiya na tusome. Tatizo ni kwamba kumekuwa hakuna usomaji tena. Ndio utaona vitabu kuna mukhtasarat zapunguzwa kila siku, zafanywa ikhtisari kila siku, na kila zikifanywa ikhtisari wasomaji hakuna. Ule mmoja asema lakin min at-tatwil qallat al-himam fasara fihi al-ikhtisar multazam. Vitabu sababu ya kuwa ni virefu, imekuwa lazima himma zimekuwa ni dhaifu kuzisoma, basi hufanywa mukhtasarati leo, na hizo mukhtasarati pia hazina wasomaji. Wasomaji sisi wa leo utaangalia faharis katika kitabu maudhui fulani wataka, pia huyasomi maudhui yale ukayamaliza, waangalie niqat unazozitaka, khalas ushamaliza kazi wewe. Lakini kusoma kihakika hatusomi. Leo ukizunguka misikiti yote Mombasa, na leo ni Ijumaa, kuna msikiti kuna khatibu, kuna msikiti kuna shekhe azungumza, lakini ni wasomi? Twasoma inavyotakikana kusoma? Hapa ndiyo kwenye mushkili. Kwa hiyo nasaha yangu kwanza, kujinasihi mimi mwenyewe, mimi ni talibul ilm na talabatul ilmi jamian, tusomeni, na hasa ikiwa almasail allati nakhulu fiha masailu khilafia, ikiwa masala ambayo tunazungumza ni masala ya khilafu, hapo ndio tusome zaidi. Na kusudia tusome zaidi kwamba usisome upande mmoja, ndivyo ninavyokusudia. Sio na upande mmoja waongeze vitabu, la, tusome zaidi, maana angalia upande huu, soma na upande ule, angalia hawa wamesema kwa kutegemea nini, na hawa waliokanusha wametegemea nini. Sisi huja pia ikawa kwa kuwa mimi ni wa upande fulani, sisome vitabu vya upande fulani, hiyo ni naqs. Wasome wale uangalie wasema nini na wao. Kama wewe si mshia, lakini wasome kama ni msomi. Hawa mashia haya wanayosema kwa nini? Hawa maibadhi wanayosema hutegemea nini? Usitosheke na janibu moja, siyama idha kanat almasailu masaila khilafiyya, yakiwa masala ni ya khilafu, basi hapo wewe ni dharura ka talibi ilmin uangalie min kila aljanibain, uangalie upande huu na uangalie upande mwingine. Hufai kutoa uamuzi kwa kuangalia upande mmoja. Angalia katika sura Sad, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa kisa cha Sayyiduna Daud. Wa hal ataka naba'u al-khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Daud fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bilhaqqi wa la tushtit wahdina ila sawa'i as-sirat inna hadha akhi lahu 99 na'jatan ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Aya ambazo siwezi kuzifasiri sababu uchache, nataka saa moja kuzichambua, lakini Sayyiduna Daud katika aya hizi ziangalie katika sura Sad, aliletewa kesi akasikiliza upande mmoja akatoa hukumu. Wadhanna Daud annama fatannah fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Kadhia hii ndio ambayo kwamba sisi leo tuendelea nayo. Ukaangalia upande mmoja ukatosheka ukatoa hukumu, upande mwingine ukaupiga X kwamba hawamo, hawaelewi, hawajui. Sio namna hiyo. Soma kote kote uangalie, angalia huku, angalia huku, na nakariri Masail yakiwa ni khilafia ndio yasome kwa makini. Soma huyu aliyokubali, msome yule aliyokataa. Litazdada bidhalika ilman wa ma'rifatan wa ittisaa, uongeze maarifa yako. Hii ndio nasaha li wa litalabati alilmi jami'an. ABUU TWALIB ibn Abdul Muttalib ndio maudhui yetu ya leo. ABUU TWALIB ni ami yake Mtume, tena shaqiqu abi, baba mmoja mama mmoja na Abdullah ibn Abdul Muttalib. Mtume alikuwa na maami wengi. Abdul Muttalib alikuwa na vijana wa kiume 12, vijana wa kike 6, vijana 18. Ibn Hisham katika Siratu Nabawiyya na wengine katika vitabu vya tarikhi ukienda utaona. Kwa hiyo Abdul Muttalib alikuwa na vijana wa kiume 12 na vijana wa kike 8 ambao ni mashangazi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika aulad Abdul Muttalib ni huyu ABUU TWALIB, na ABUU TWALIB yeye ni shaqiqu Abdullah, baba mmoja mama mmoja. Abu Lahab ni ami yake Mtume, Hamza ni ami yake Mtume, Al-Abbas bin Abdul Muttalib ni ami yake Mtume, kuna Zubair ni ami yake Mtume. Wasome katika tarikh utawaona amamu Rasulillah na ammatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. ABUU TWALIB ambaye ni shaqiq wa Abdullah, huyu alibahatika sana kwa kumlea Mtume kipindi kirefu sana. Mtume alayhi salatu wassalam, kama tulivyosema, babake alikufa uko matumboni kwa mama yake kwa miezi miwili, na ndilo lenye nguvu. Waliosema kinyume cha hivyo wako katika tarikh, lakini arraji waliolisema wengi ni hilo kwamba baba alikufa Abdullah na yeye uko matumboni kwa mama yake. Mtume akazaliwa ni mama yake Amina, akafa Amina, ikawa Mtume ana umri wa miaka 6, 6 sanawati ndio umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa Amina akaingia kati ya Abdul Muttalib, babu yake sasa, ambaye ndiye baba wa Abdullah, akamlea Mtume kwa kipindi cha miaka 2. Akafa naye Abdul Muttalib akiwa Mtume umri wake ni miaka 8. Babu yake Abdul Muttalib amekufa na aliweza kumlea Mtume kwa miaka 2, lakini kisha na yeye alipokufa, tarikhi yatuambia alimuhusia ABUU TWALIB kabla ya kufa asimame kwa malezi ya kumlea Muhammad bin Abdullah. Kufa ABUU TWALIB, Abdul Muttalib, Mtume ana umri wa miaka 8, dori la ABUU TWALIB likaanza katika kumlea Mtume. Tarikhi ni mushriqi ya ABUU TWALIB katika malezi yake mazuri, alimlea Mtume kwa mapenzi ya hali ya juu, mpaka alikuwa akisema inna ibni hadha la yakunanna libni hadha shan, mwanangu huyu, ilikuwa kimwita mwanangu. Na Makuraishi wakazoea, ikawa Mtume na umwita Ibn Abi Talib au yatima ABUU TWALIB, akimnasibisha kwa ABUU TWALIB, na wajua kwamba ABUU TWALIB si alomzaa, lakini akacheza pati kubwa sana katika kumlea Mtume akishirikiana na Fatima bintu Asad ibn Hashim. Huyu ndiyo mke wake ABUU TWALIB. Fatima bintu Asad bin Hashim ndiyo mke wa ABUU TWALIB, alomzalia vijana aliokuwa nao ABUU TWALIB. ABUU TWALIB, tarikhi yatuambia, alikuwa na vijana wa kiume 4 na vijana wa kike 2. ABUU TWALIB alowazana huyu Fatima bintu Asad ibn Hashim, ambaye ikiwa ABUU TWALIB akimlea nyumbani aliyoko ni mama huyu, ikawa yeye malezi yake kwa Mtume ni mazuri namna hiyo. ABUU TWALIB, katika ajabu nililoliona katika tarikhi, hawa vijana wake ambao kwamba ni 6, taban 6 wametaja wengi, lakini wengine wametaja zaidi ya 6. Ukienda katika At-Tabaqat al-Kubra ya Ibn Sa'd maarufu Tabaqat Ibn Sa'd, utaona ametaja karibu 10 vijana wa ABUU TWALIB, karibu 10 aliwataja. Nenda katika At-Tabaqat al-Kubra ya Ibn Sa'd utaona masala hayo, lakini wengi wataja vijana wa kiume 4 ambaye kijana chake cha kwanza Abu Talib alikuwa ni Talib, Talib bin Abi Talib, kisha Aqil bin Abi Talib, kisha Jafar ibn Abi Talib, kisha Ali ibn Abi Talib. Kwa taratibu hii ndivyo anavyotaja wanazuoni wa tarikhi na siyar kwamba kijana cha kwanza cha Abu Talib alikuwa ni Talib. Sasa ndio sababu ya kuitwa Abu Talib, babake Talib. Wengine wasema la, Abu Talib ni jina lake na ni kunya yake pia. Wengine wasema la, Abu Talib jina lake ni Abdu Manaf, wamesema katika tarikhi. Kwa hiyo lakini watoto wake wa kiume walikuwa ni hawa, na aliwazaa kwa taratibu hii. Kwanza ni Talib ibn Abi Talib, kisha ni Aqil ibn Abi Talib, kisha ni Jafar ibn Abi Talib, kisha ni Ali ibn Abi Talib. Sasa angalia katika maajabu niliyoyaona katika tarikh, wasema hivi: hawa vijana wa Abu Talib wanne, kila mmoja yeye na mwenzake tofauti ilikuwa miaka 10. Sangine sisi twazaa ikawa vijana namna hii, tafikiria ni bloki za nyumba hujengwa, huyu mwaka mmoja, mwaka pili mkeo amezaa, mwaka tatu amezaa, wamefuatana namna hii, si huwa namna hiyo mara nyingi. Sasa Abu Talib yeye anavyosema kwamba alimzaa Talib ndio kijana chake cha kwanza, kisha akaja Aqil. Baina ya Talib na Aqil ni miaka 10 tofauti. Baada ya miaka 10 kumzaa Talib ndio akamzaa Aqil. Baada ya miaka 10 kumzaa Aqil ndio akamzaa Jaafar. Baada ya miaka 10 kumzaa Jaafar ndio akamzaa Ali. Yani kila mmoja yeye na mwenzake tofauti miaka 10. Haya yako katika tarikhi. Ametaja Al-Allama Sibt ibn al-Jawzi katika Tadhkiratul Khawas, na ametaja vile vile Ibn Sa'ad katika Tabaqatul Kubra kwamba watoto wa Abu Talib hawa kila mmoja yeye na mwenzake alikuwa miaka 10 tofauti. Hayo yako katika tarehe, wala sio maudhui yetu, lakini ni jambo tulielewe. Kama sisi vijana wako wewe tofauti kula mmoja mwaka na mwingine, basi hayo ilikuwa kula mmoja na mwingine tofauti ilikuwa miaka 10. Abu Talib alimlea Mtume miaka mingi, tangu Mtume ana miaka 8 mpaka Mtume kupewa utume, na baada ya kupewa utume ikawa yeye ndo almudafi al-akbar, mtetezi mkubwa wa kumtetea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alifaulu Abu Talib katika kumsimamia ibnu akhihi ambaye ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na kumlea malezi mazuri, na ukiisoma tarikh utaona yote haya yako wazi. Tatizo letu ni kwamba sisi hatusomi, tatizo liko hapo, lakini leo ni wasomaji tutayaona zaidi ya haya, wala hatuwezi kuzungumzia hata ushiri ya tarikh ya Abu Talib katika hizi dakika ambazo kwamba ni chache mno. Abu Talib, Mtume baada ya kupewa utume alimlingania kwenye dini, alimlingania na Abu Talib ikawa ana maneno ukiyasoma katika tarikhi mazuri. Katika Siratu Nabawiyya Ibn Hisham kuna shairi za Abu Talib awaambia Makuraishi, alam ta'lamu anna wajadna Muhammadan nabiyyan ka'Isa khutta fi awwal al-kutub wa anna alayhi fi al-qulubi mahabbatan wala khayra mimman khassahu Allahu bil-hubb. Soma katika Siratu Nabawiyya Ibn Hisham uangalie maneno hayo, na uende katika Ar-Rawd al-Unuf ya Imam Abdurrahman As-Suhaili uangalie maelezo katika maneno hayo. Hii Ar-Rawd al-Unuf ni sherehe ya Siratu Nabawiyya Ibn Hisham, na Ar-Rawd al-Unuf ya Imam As-Suhaili Abdurrahman As-Suhaili. Haya ni maneno ya Abu Talib awaambia Makuraish, alam ta'lamu anna wajadna Muhammadan nabiyan ka'Isa khutta fi awwal al-kutub, hamjui nyinyi kama sisi tumempata Muhammad ni mtume kama Isa. Baadhi ya riwaya nabiyan ka Musa, kama Musa. Uko ndani ya vitabu Muhammad ametajwa. Maneno ya Abu Talib haya ambayo ukiangalia kulluhu ishraqat, yamemetuka yote kumfahamu mtume kwamba alikuwa ni nani Abu Talib. Ukisoma katika baadhi ya mawaqif ambayo mtume imtaza Alfursa lidawati ammihi ila alislam. Sikiliza maneno Abu Talib. Makuraish, Abu Talib amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumtisha kutaka kumdhuru na kumfanyia haya, amwambia wallahi lan yasilu ilayka bijama'ihim hatta uwassida fi turabi dafina fasda biamrika ma alayka ghalalatun wabshir wa qarrib dhaka minka uyuna wada'awtani wa za'amta annaka nasihi falaqad sadaqtu wa kuntu thamma amina wa aralta dinan la mahalata innahu min khayri adyan albariyati dina lawla almakhafatu aw hidhari sabbatan lawajadtani samhan bidhaka mubina. Maneno hayafasiriki, hatuna wakati wa kuwafasiri, lakini wale ambao kwamba labda wana harufu ya kuelewa lugha ya Kiarabu, ushaelewa uzito maneno haya. Amwambie wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihi Muhammad, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hapi kwa Lata wala kwa Uzza bana, wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim, hakuna mtu atakudara kwa lolote, hata uwassida fi turabi dafina, mpaka nizike mtu mimi, au hata uwassada fi turabi dafina, au mpaka niziko mimi. Zote husomeka uwassida fi turabi dafina, uwassada fi turabi dafina. Difaa ya hali ya juu Abu Talib kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni tarikhi ndefu, lakini mahali lishkalia tuangalie hina hadarat Aba Talib alwafatu. Abu Talib huyu na kazi yake ni kubwa sana kwa Mtume, kubwa sana. Isome hutuba yake Abu Talib alipokwenda Mtume kutaka kumwona na Khadija. Posa imepelekwa, imekubaliwa, Mtume ataka kumwona na Khadija. Nenda ukaisome hutuba ya Abu Talib uangalie namna alivyomtakasa Mtume na kumsifu. Almuhimu ni kwamba Abu Talib alipotaka kufa na kazi safi kubwa alifanya, ndio alikwenda naye Sham Mtume akiwa na miaka miwili, amekwenda naye Sham, tarikhi yatuambia. Lakini Abu Talib alipotaka kufa, katika Sahihu al-Imam al-Bukhari, katika babu al-Manaqib au kitabu al-Manaqib, kuna mlango babu qissati Abi Talib. Kama nilivyoashiria, kusoma hatusomi, na pengine kuna wengine ni masheikh lakini Sahih Bukhari hata haijui iko vipi, licha kuisoma hata kuijua Sahih Bukhari iko vipi hajui, hatusomi. Katika Sahih al-Bukhari kuna mlango babu qissati Abi Talib. Ukienda katika kitabu al-Manaqib utaona babu qissati Abi Talib, na ametaja Imam al-Bukhari hadithi tatu. Na ukienda katika Sahihi Muslim utakwenda kuona babu shafaati nabii sallallahu alayhi wasallama li Abi Talib wa takhfif anhu bisababihi, katika Sahihi al-Imam Muslim, na ametaja Imam Muslim hadithi 8 katika mlango huu. Tayib, tuangalie Abu Talib lamma hadaratuhu alwafa, alipohudhuriwa ni mauti. Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda kwa ami yake, yuko katika al-gharghara tena hali ya mwisho. Mtume akamlingania, ya am qul la ilaha illa Allah, ami yangu sema la ilaha illa Allah. Mtume amwambia Abu Talib maneno haya, na hapo kuna watu wawili kama ilivyo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Kuna Abu Jahal Amr bin Hisham na kuna Abdullah bin Abi Umayya. Watu wawili hawa wamekaa na Abu Talib. Abu Talib yuko katika hali hiyo, Mtume amekuja, ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan ashfa'u laka biha inda Allah, sema la ilaha illa Allah ami yangu. Abu Jahal na Abdullah bin Abi Umayya wamwambia Abu Talib, ya Aba Talib atarghabu an millati Abdul Muttalib, wataka kuacha mila ya Abdul Muttalib, yani umsikize Muhammad wacha mila ya Abdul Muttalib. Mtume arudia tena, ya ammi qul la ilaha illa Allah. Na hawa nao huma yaqulani ya Aba Atarghabu an millati Abdul Muttalib? Yakaendelea Mtume apigania ami yake itamke la ilaha illa Allah. Hawa nao humwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib. Hadithi katika Sahihain yasema hatta kana akhiru ma qal, ikawa la mwisho alilolisema sasa Abu Talib akasema ana ala millati Abdul Muttalib, au huwa ala millati Abdul Muttalib, akisema mimi katika mila Abdul Muttalib. Akafa. Angalia hapo sasa, hapa ni mahala kuna uzito kweli kweli. Huwa ala millati Abdul Muttalib au ana ala millati Abdul Muttalib. Amekufa Abu Talib. Mtume na kumraghibisha kwa la ilaha illa Allah. Mtume kumwona ami yake amekufa na hali iliyokuwa ni hii, basi Mtume alayhi salatu wasalam alimwambia nitakuombea msamaha, la azalu astaghfir lak hatta unha, mpaka nikatazwa kama nitakatazwa. Hapa ndio maana Abu Talib alikufa na imani gani? Abu Talib alikufa na imani gani? Hal mata musliman au ghaira muslimin? Ndio kwenye utata. Tuache ndugu zetu Mashia. Mashia wana maukifu yao mbali kuhusu Abu Talib. Hata Al-Hafidh Ibn Hajar katika Al-Isaba, na hii katika maajabu sasa, Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba ni kitabu cha Al-Hafidh Ahmad bin Ali ambaye ni maarufu bin Hajar al-Asqalani, amemtaja na Abu Talib katika Al-Isaba. Nenda ukisoma Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba Ibn Hajar, utaona katika babul kuna mlango wa majina yenye kunya, utaona Ibn Hajar amemtaja Abu Talib katika Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba. Nenda ukaangalia utaona. Lakini Ibn Hajar katika Al-Isaba ametaja kwamba kuna mashia wana maneno kadhaa, wana msimamo kadhaa. Tuache kadhaa ni ndefu hizi, tuziache. Lakini Abu Talib mwisho alisema ana ala millati Abdul Muttalib. Nini sasa? Alikufa katika hali gani? Na Mtume kusema nitamwombea msamaha mpaka nikataze. Na katika Sahihain ikaja ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, katika suratu Tauba. Katika riwaya ikateremka aya hii na ile aya katika suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Sasa ukiangalia utaona pengine anyesha Abu Talib hakufa ni Muislamu. Hapa ndio kwenye kadhaya au kadhia yenye utata sana. Tayib, haya masala kama tulivyosema ni kwamba tutakiwa tusome, na wako wanaozuoni wameyachambua kwa uzuri sana. Said Ahmad bin Zain al-Dahlan alikuwa mwanachuoni wa Makka, ana kitabu Asna al-Matalib fi Najati Abi Talib. Asna al-Matalib, si mshia huyo, ukawa labda mawqifu yetu na kishia, min ahli sunna wal jamaa. Kana muftiya lishafi'iyya fi Makkah al-Mukarrama, Said Ahmad Zain Dahlan, Asna al-Matalib fi Najati Abi Talib. Si yeye, kuna na wengine kadha wa kadha walioandika na tumevisoma vitabu vyao, hatuna haja kutaja majina na vitabu vya watu, lakini kadhaya kama ilivyoashiria zikiwa zinaotata namna hii, usisome upande mmoja ukakinaye ukatosheka, soma na upande mwingine uangalie. Tayib, walokuwa na difaa tena min ahli sunna, si mashia, wasema Abu Talib kidhahir alionekana hakuitamka la ilaha illa Allah, lakini Abu Talib huyu kwa nini hakuitamka la ilaha illa Allah kumfurahisha Mtume? Wanaozona kuunganisha watuambia, unaposoma katika Suratul Nahl, Mola kuna aya tuambia illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa alayhim ghadabun min Allah. Kuna mtu sangine jambo ni ikrah, na alitokea kwa baadhi ya masahaba kufanya ikrah, akaambiwa tutakufanyia hivi na kukuadhibisha mpaka umtukane Muhammad, akamtukana Mtume Muhammad. Kumtukana Mtume Muhammad ni kufr. Qul abillah Rasuli wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Lakini alipotukana ikawa ndio sababu kuachwa. Kisha alipokwenda kwa Mtume akamwelezea Mtume kama sikuachwa mpaka kutukana. Mtume kama inaadu fa'ud, wakirudia tena rudia, ile ni ikrah, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sasa taib, Abu Talib alikirisha nani mbona kutamka? Tarikhi yatuambia wale walikuwa wakimsikiliza sana Makuraishi, ni bwana wao, analolikata yeye ndio hilo hilo. Akaona pale katika hali kama ile, lao ataitamka ile la ilaha illa Allah, kutakuwa na mtihani wa huyu kijana ambaye ni Muhammad baada yake. Kwa hiyo akaonyesha kwamba yeye uko na wao, lakini ndani ya moyo Abu Talib ilikuwa na iqrari ya la ilaha illa Allah. Ndani ya moyo wake ilikuwa iqrar ya la ilaha illa Allah iko. Na angalia haya mawaqifu yote, kumsifu Mtume na nini na mingineyo, yaangalie. Na dalili ya kwamba Abu Talib si wa motoni, kwanza kadhia motoni, masala ya moto. Moto kuna sura mbili na ziko ndani ya Qur'ani zote. Kuna sura ya kwamba kuna wengine wanaopangia ni khulud ila yaumi alqiyama, daiman abadan, milele hakuna kutolewa, mukhalladun. Kuna wengine wataingia motoni tathiran, kupigwa msasa kwa lugha za kileo, kushafishwa kwa lugha zetu, lakini mwisho yote ndo wapi? Wendao peponi. Sasa kuingia motoni tu, mathalan kuna hadithi zimethibitisha kwamba uko motoni Abu Talib katika Sahihain, kama alivyosema kisa Abu Talib. Katika Bukhari kuna hadithi tatu. Shafaatu nabii Abi Talib katika Sahih Muslim ametaja hadithi 8 Alimamu Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam, na hii aya tunaisoma katika sura Tauba pia ulama wasema tuiangalie sana. Kwa nini? Kwa sababu Abu Talib alikufia Makka kabla Mtume hajagura. Suratu Tauba, na ndani ya Suratu Tauba ndio kuna aya hii, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Hii aya iko katika Suratu Tauba, na Suratu Tauba ni suratun madaniya nazalat ba'da ghazwati Tabuk. Ni sura ya Madina kwanza, iliteremka baada ya vita vya Tabuk. Ulama wakwambia baina Suratu Tauba kuteremshwa na Abu Talib kufa miaka 12. Miaka 12 ilipita. Abu Talib alikufa Makka. Suratu Tauba ambayo ndani kuna aya hii ni sura ya Madina, tena baada ya ghazwati Tabuk, mwisho mwisho tena karibu na Mtume kumaliza umri wake mwaka wa 9. Sasa haya yote ulama wakwambia yaangalie kwa makini, lakini kubwa zaidi twende katika masala ya shafaa ili ufahamu kama Abu Talib, ziko hadithi zilizothibitisha kwa motoni, lakini la maajabu ni kwamba moto wake ni ule mwepesi, ahwan ahli nari adhaba, mtu mwenye adhabu nyepesi ndani ya moto ni Abu Talib. Abu Sa'id al-Khudri katika Sahihain asema dhukira Abu Talib inda Rasulillah, siku moja Abu Talib alitajwa mbele ya Mtume, Mtume akasema hivi, hadithi katika Sahihain, Sahih Bukhari iko katika Sahih Muslim, wala sikwambii mimi kama sangine mtu ameona kwenye Riyadhus Salihin rawahu Muslim, basi yeye Muslim mwenyewe haijui, lakini Riyadhus Salihin ametosheka ni Muslim. Rawahu al-Bukhari kwenye 40 Nawawiya, lakini Bukhari yenyewe haijui. Mlango nimesoma kwa ukamilifu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa, alitajwa Abu Sa'id al-Khudri na dhukira Abu Talib inda Rasulillah, Mtume akasema la'allahu tanfa'uhu shafaati yawm al-qiyamah fayuj'alu fi mahmahin min an-nar, shafaa yangu itamsaidia siku ya Kiyama, atakuwa katika mahmah min an-nar, moto mwepesi ule, mahmah min an-nar. Sasa kwanza fikiria kwamba la'allahu tanfa'uhu shafaati, huyu mtu sura yake ni vipi? Kwa nini angelikuwa ni kafiri? Kafiri Mungu ashatwambia ma salakakum fi saqar qalu lam nakun min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'a alkhailin wa kunna nukadhibu biyawmi ddin hatta atana alyaqin. Fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Makafiri hana shafa'a, makafiri hawana shafaa. Fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Lakini Abu Talib, Mtume atuambia la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm al-qiyama fayuj'alu fi mahmahin min an-nar yablughu ka'bayhi. Katika Sahih Bukhari yablughu ka'bayhi, katika Sahih Muslim yatabalaghu ka'bayhi. Atakuwa katika moto mwepesi, utasikilia mahmaha ni ule moto mwepesi, utasikilia mpaka kwenye macho ya maguu yake. Lakini hadithi ikaendelea, yaghli minhu dimaghuhu, utakuwa bongo chemka huko. Huyo ndio mwenye adhabu nyepesi ndani ya moto. Sasa ulama wakwambia ikiwa atakuwa na adhabu nyepesi zaidi, usatil mu'minina, maana atawashinda wale walioasi katika waumini, itakuwa adhabu yao ni iko juu kuliko ya Abu Talib. Sasa umethubutu kwamba ndio ahwanu ahli nari adhaban. Na Mtume alayhi salatu wassalam akathubutisha kwamba shafaa yake itampata. Kwa hiyo hata kama mathalan yuko motoni, lakini ni ghairu mukhallad. Mwisho yote Abu Talib ni annaja, ni kuokoka, kulingana na maelezo wanaozuoni, kulingana na huku tumeona fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm al-qiyama. Akhir al-mataf, akhir al-mataf ni kufurahisha Mtume, kuokoka ami yake. Hatuzungumzi kwa mawqif ya Kishia, tuzungumza kwa mawqif ya ahli sunna wal jamaa, mawqif ya ahli sunna wal jamaa. Kisha Abu Talib, jamani, kwa nini asiwe hivi? Kwa nini asipate kuokoka? Mtu alomsimamia Mtume tangu akiwa na miaka 8, Mtume umri wake miaka 8, akamsimamia katika hali zote, kama tulivyosema kwa wale ambao kwamba hamumu ni baba yake Mtume na mama yake Mtume motoni tu, na kuna wengine nao hamumu ni Abu Talib pende motoni. Furaha aliyokuwa nayo Mtume kwa ami yake huyu Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib alimwambia, ya Muhammad au ya Rasulullah, hal tanfa'u Aba Talib bi shay' amma Aba Talib utamnufaisha kwa chochote? Mtume alisema wajadtuhu fi lahlahin min an-nar walaula ana lakana fi ad-darki al-asfali min an-nar, yuko katika moto mwepesi, na huo moto mwepesi si wa kudumu. Namaliza kwa masala fulani, masala ya moto. Msema kuna sura mbili, kuna sura ya kuwa ni milele, kuna sura ya kuwa kutolewa. Al-Imam Muhammad Zahid al-Kawthari katika Maqalat al-Kawthari kuna mlango fulani asema al-khulud, sirru al-khulud fi an-nar, moto, watu kukaa milele ndani ya moto. Akataja kwamba kuna aya ndani ya Qur'ani karibu 100 za kuonyesha khulud, 60 akasema kwamba ni za motoni, na katika hizo 40 za peponi. Khulud, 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 khalidin, khalidin zimekuja, asema aya karibu 100, lakini 60 zimekuja kwa watu motoni na zimekuja 40 kwa watu peponi. Kisha akasema kuna na aya nyingine zina khulud na taabid. Masala mawili hayo, kuna khulud na taabid, khalidina fiha abada. Asema hizi nazo zimekuja katika upande wa pepo, zimekuja sampuli 8, khalidina fiha abada. Kuna khuludi peke yake na kuna taabid, khalidina fiha abada. Na upande wa moto khalidina fiha abada, alkhulud wa taabid zimekuja mara 4. Ama alkhulud peke yake motoni karibu mara 60, lakini khalidina fiha abada, khulud na taabid motoni zimekuja mara 4, na khulud na taabid peponi zimekuja mara 8, na khulud peke yake peponi zimekuja karibu mara 40. Kwa hiyo kuna watu kuingia motoni sikukaa milele, kuna watu kuingia motoni ni tatuhiri, lakini khatimatul mataf wale watakwenda peponi. Ama wale ambao kwamba wamekufa kwa kufri, wamekufa kwa ishrak, khalidina fiha abada, wao ni milele, hakuna kutolewa, wala shafaa haiwanufaishi. Wama tanfa'uhum shafaatu shafi'in.
Haya ni machache katika mengi sana yaliyofungamana na ABUU TWALIB. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.